Spika, mimi saa zingine nasemanga hapo ukweli, watu wanasema Kidero Jasuba anaongeanga mbaya. Mr. Speaker, unajua hii bunge la wananchi Jacaranda inaheshimika kila mahali. Mambo ya matusi ni mbaya, ukweli si poa.
Na hatutakubali.
Hata mimi sipendi kutusi, mimi situsianangi, mimi nakugonganga tu direct wewe. Kama ni wewe ni president hujafanya kazi na kugonga, kama wewe ni Gladys wana kugonga. Mr. Speaker, hii bunge kitu imeharibu. Ni kitu mtu tu Kidero anaangalia hana rent ama hana unga, anakuja anafanya kipindi hapa. Hiyo ndio kitu imeharibu hii bunge, na unapata viongozi wengine wametudharau. Ndio kwa sababu hiyo pia viongozi wa hii bunge mnafaa mkomeshe. Kama wewe unajua huwezi, wewe ni kilema, chukua nini pale uende uombe ombe pale. Wacha kuaibisha bunge. Chukua nini ya kuomba ombe uende pale uombe ombe, tujue Kidero ni kilema. Uchukue kitu kama uanze kufanya fanya hivi. Mambo ya kuja kutuharibia jina, mara umechangiwa, utakuta changiwa kila siku. Mr. Speaker, mambo ya kutusi viongozi pia tuachane nayo. Mr. Speaker, mimi nataka niingie kwa mada. Nataka kwanza na hii finance bill yenyewe watu wanaogopa kuongelea. Mr. Speaker, jana tuliona viongozi wetu walikuwa bunge kutoka asubuhi hadi usiku. Walivurutana kwa sababu hii ya mambo ya bili hii. Imekata, wengine wataki pite, wengine wataki pite. Mr. Speaker, hawa viongozi pia wamejua wakipitisha hii kitu watakuwa na kazi ngumu ya kuenda kukampeni kwa mlango zao, kwa sababu hakuna venye uenda za pitisha kitu yenye inaenda kuumiza mwananchi wa kawaida wenye ako chini. Utaipitisha, sijakataa, lakini ule mwananchi kama mimi mwenye sina kitu, yeye ndo ataumia. Wewe utaumia, unajua uko kwa salary, wewe uko na kila kitu, uko na allowance, uko na kila kitu. Wewe unalipiwa nyumba, wewe mafuta unawekewa, hadi koti unavaa ni yako. Sasa ndio kwa sababu wao waheshimiwa pia washajua Wakenya wamejanjaruka. Wakenya raundi wamejanjaruka. Wakati kitu unafanya mbaya, hata ukue governor, ukue MP, ukue MCA, mwache kuwatusi hapa. Siku zimefika. Hao watu siku yetu tutawaambia simama kwa kitu ulifanya. Mr. Speaker, Osoro jana alikuwa na kazi ngumu ya kutetea hii mambo ya hii bill. Ilikuwa ngumu sana. Hadi Osoro karibu apigwe ngumi kwa mdomo. Na Osoro, wewe ni kijana mdogo. Wewe hukuleta William Samoei Ruto. Wewe pia unafaitia kitu yenye si yako. Wacha wenye walimwekea wafaitie huyu jamaa. Mimi nashindwanga na kabila yetu na watu wengine. Kama Mkale mwenyewe analia na alimchagua, kama Kikuyu mwenyewe ndiye alichagua William Samoei Ruto na analia, what about mimi mwenye sikumpigia? Mimi na feel aje? Mr. Speaker, kitu inauma sana. Unapata speaker kama huyu anasema two term na hana kazi. Nikitoka hapa na niambia Kidero nisaidie na mimi niende nikule. Ni kitu ya aibu sana na mtu wa two term. Mr. Speaker, kitu inashangaa. Kuna jamaa mwingine anaitwa hapa Asamba. Asamba yeye hata hana kazi, anatembea na file kila siku, anasema two term. At least mimi Kidero Jasuba, mimi sina kazi, lakini sio mbao mbao mji. Mimi at least niko na kampuni yangu ya Kangumina Zara nipike na watu wa kule. Asamba hana hata kitu ya kuleta kitu kwa meza. Same same huyu Sangwenya. Na two term. Mr. Speaker, ni kitu aibu sana. Mimi naambia watu kila siku, ni kitu ya maana kusema two term, uko na kazi, uko na duka. Mimi wacha niwaambie, siongei kwa ubaya. Mimi hapa Jacaranda mwenye anaweza asema one term na nikubali. No Moshi wanao. Omoshi wana at least yeye anaendesha gari. Omoshi wana at least anaishi mzuri. Wewe unasema two term, ndio mwenyewe unaishi pale kwa kibanda. Hata ukichokoza tu Kidero, asumbukani hata kukupiga. Anaenda tu kungoja ukilala. Unaona pale umeweka kichwa pale, anararua tu mabati hivi, anakuua. Ni kitu ya aibu. Wewe unaka mimi walai mtu wa two term walai mimi sisumbukani na kupigana na wewe. Umenichokoza hapo kwa kamera. Ina shida. Enda ulale. Pale kichwa yako iko tu. Ndio naenda nararua na kunyonga tu unakufia hapo. Na watajua bibi yako nimekunyonga. Mimi nimeenda. Kitu aibu. Una support William Samoei Ruto. William Samoei Ruto security yenye imemweka inatoka hapa hadi Mtito Andei. Na wewe mwenyewe hata una security unatembea na kala kama mganga. Unatembea na suti moja kama mganga na koti moja imelema hivi. Koti za tatu babu hapa Kikomba hapa. Mr. Speaker, ni kitu ya aibu. Wacha tuingie kwa mambo ya walikuwa wanasema sijui viongozi wetu wako na wamejishikilia mambo ya one term, Ruto aende nyumbani kwa sababu hajafanya kazi. Mr. Speaker, wacha nikuambie leo.